Sasa tunazidi kwenda mbele tena kama ifuatavyo katika sehemu ya 47, lakini pia usisahau niko na wakali hapa wanaitwa BM Movies, BM Studio wajuba wakali kutokea Dodoma, wanawakilisha poa sana.
Kati natoka duka
Ukifika pale kwao unapata huduma kama hizi hapo, huduma zifuatazo.
doing
Wanahusika na kuuza movie kali kabisa zilizotafsiriwa, lakini pia unapata na zile zisizotafsiriwa kali.
fine now
Nikukumbushe pia usisahau zile movie za Jumatatu zinapatikana pale mapema sana mida ya saa 1. Fika pale na external yako upate kwa bei jumla reja reja.
that I
Lakini pia wanauza memory card, flash disk, card reader, DVD empty, CD empty, external hard disk unapata pale, wana flash simu, wanapiga pia Windows installation.
each other through the movies and a little bit of soccer. He said, really? I
Lakini pia basi ofisi yao inapatikana pale Kizota, fika pale Kizota, lakini pia unapata pale Meliwa, fika Meliwa pale, bila kusahau pale Nzuguni, sambamba na Area A West, bila kusahau pale Umonga, karibu kabisa na Madengo Bar.
said,
Lakini pia basi wako na pale Kibaigwa kama kawaida, ni wakali kati ya wakali wa Power Juba.
me now.
Kumbuka pia tuko na Ezekia Studio kutoka kule Mbeya Mbalizi tarafani, movies aina zote zinapatikana pale kwake, memory card, flash disk, anapiga passport size, lakini pia anasafisha na picha mkali wao huyo.
Nilikuwa
Mbalizi Mbeya tarafani, opposite kabisa na soko la wakulima.
navunga
Pia basi tuko na Mgusi Studio kutoka kule Chekereni Relini, kama kawaida movie zote kali zinapatikana pale kwake kwa bei jumla na reja reja.
and tell me
Lakini pia usisahau tuko na Tayari Studio kutoka kule Rombo Mashati, karibu kabisa na ofisi ya Sakus, lakini pia unampata na pale Ulele.
lianza
Movie za aina zote latest zinapatikana pale kwa bei jumla na reja reja, bila kusahau memory card, flash disk, earphone, headphone na vitu kibao. Hii tena ni sehemu nyingine, tunazidi kwenda mbele katika 47. Bwana we, che, ilikuwa hivi. Gef pale pale. Mjomba, kitu ambacho alifanya ni hivi hapa. Wewe kavuta mashine hiyo. Na mwisho kabisa akamweka Lady Hong target. Ha. Okay. Gef hiyo. Huwezi kuamini, binti alisaidiwa na kijakazi wake. Mshuti pale pale bwana akapigwa risasi ya mkono mzee. Sasa mkamateni haraka. Mjomba ni kwamba anabananishwa, aliumia sana. Mission imefeli katika kumpiga risasi Lady Hong, akajikuta Lady Hong anasaidiwa na kijakazi wake. Yura, kibaki na mimi Yura.
차려 무사하셔서
Nafurahi kwa sababu wewe hapo ni mzima mheshimiwa, nafurahi. Acha kuongea bana. Unaumia eti. Binti asema mheshimiwa, bibi wangu.
정말
Naomba nisamee, nisamee tu kwa kila kitu, lakini mimi nikushukuru kwa mambo yote ambayo ulionifanyia, nashukuru kwa kila kitu. Mwisho kabisa napoteza maisha mbele ya watu, mbele ya malkia, malkia akishuhudia bifu zake za kipuuzi, anasababisha sasa mtu mwingine anakufa. Hapana. Yula Yeuli akapoteza maisha pale pale. Sasa malkia atafanya kitu gani? Mshezi amekamatwa, kijana ambaye alimpatia kazi. Sasa kijana kibananishwa, lazima atasema nikampatia kazi patamu hapo. Twende sambamba, tuko mwishoni kabisa katika picha hii hapa. Zimebaki wiki mbili za mwisho tumalize picha hii hapa kama kawaida. Haya. Bwana, safari inabidi sasa ishie hapa. Safari inabidi ishie hapa. Bwana lazima ataenda kusema kila kitu kwamba bosi wake ni nani. Malkia upo salama?
끌고 가라.
Sasa mtoni hapa.
개자식이.
Mtoto wa nani wewe? Haya. Basi safari sasa inabidi iahirishwe. Hichi ndicho kilichotokea. Lady Hong alimfuata Malkia. Huyu ndiye chanzo huyu.
그자가 잡혀갔으니
Anasema kwa sababu huyu mhalifu ashakamatwa, basi kila kitu kitafahamika muda si mrefu.
저 궁녀
Na huyu kijakazi ambaye kapoteza maisha ambaye anaitwa Yeoli, basi kila kitu kitafahamika juu ya nani ambaye alihusika na kumuua mwanzilishi wa mambo yote.
이었습니다. 예월을 죽게 한 배후가 왜 짓인지 꼭
Lazima mtu huyo atafahamika. Wewe unaniambia mimi hivi kwa nini?
왜 그런 말을 하는가? 알고 계셨으면 해서
Nataka tu hapo ujue
반드시 범인은 찾.
mhalifu ashakamatwa na mhalifu atasema kila kitu na tutamkamata bosi wake. Bwana Malkia, lazima urudi katika jumba la kifalme.
마마, 돌아가셔야 합니다.
Malkia anaambia kwamba arudi katika jumba la kifalme. Msindikizeni Malkia. Safari ya Malkia inaishia hapa. Lakini binti alimtisha, alimfikishia ujumbe. Mheshimiwa,
시신 옮길 수레와 가마를
Muda sio mrefu ni kwamba usafiri unafika papa Lagwini. Kwa hiyo tafadhali subiria hapa kidogo tu. Malkia anarudishwa katika jumba la kifalme kwa ajili ya usalama wake. Lakini malkia hofu ya hatari anang'ata kutukucha, anaogopa sana. Nini ambacho kitaenda kutokea? Maana ni kwamba lazima atatajwa. Basi binti akaogopa sana, akaona hata lazima akutane na babake. Sasa atafanya kitu gani?
별이야.
We Biolia, naomba uniitie babangu haraka.
입걸하자마자 아버님 는 겨울이
Lakini mheshimiwa, nimesikia kwamba eti baba yako alienda katika jumba la kifalme, lakini tayari ashaondoka sasa hivi, labda atakuwa ameenda nyumbani. Nini?
안 돼.
Oh, hapana. Sasa binti anasema nahitaji kwenda kumuona babangu, lazima nimuone baba.
또
Sasa atafanya kitu gani? Lazima afanye mchezo hapa, asipelekwe katika jumba la kifalme. Hebu subirini jamani. Basi malkia akatoa amri kwamba watu wasimame.
멀미가 나는군.
Mwisho kabisa
또 무슨 일이야?
anakuja kutoa amri kama ifuatavyo.
충격이 컸는지
Anasema sijisikii vizuri kwa kuwa nilipata mshtuko pale.
내 사과가
Hapa ni karibu na nyumbani kwetu, kwa hiyo nipelekeni nyumbani kwetu.
그건
Mheshimiwa, hapana, huwezi kwenda nyumbani kwenu, twende katika jumba la kifalme.
하겠다질 않느냐?
Nimesema mimi nataka kwenda kupumzika, lakini kuna ajali ambayo ilitokea.
있었어.
Usalama wako ni kurudi katika jumba la kifalme.
지 않은 게 내가
Kwa hiyo napuuza kile ambacho nakwambia. Mimi ni malkia, nahitaji kwenda nyumbani kwetu, si mbali na hapa.
하고 가마로 돌리.
Badilisha mwelekeo haraka. Hii ni order, amri mzee. Haya, upande wa pili katika jumba la kifalme. Basi mfalme anapatiwa taarifa kwamba Lady Hong anarudi, na ni kweli kabisa. Mwisho namuona binti, lakini binti maskini Mungu hayupo sawa, hayupo sawa hata kidogo. Binti akatoa heshima. Jamaa akicheki mtoto, yani binti mkono wake umeloa damu.
전하, 마마께서 가마를 돌려 합니다.
Mheshimiwa, Malkia ameenda nyumbani kwao.
어찌할까요?
Sasa nini ambacho nifanye?
어서 가보십시오.
전하, 말을 조속합니다.
Basi wewe nenda kule. Mheshimiwa, acha nimpeleke Lady Hong kwenye chumba chake. Mfalme anasema nashukuru. Binti akapumzike kwanza katika chumba chake. Haya. Sasa Malkia, baba anampiga mavibao, mtoto kafanya uzembe.
네가 지금 뭘
Hivyo unajua nini ambacho umeharibu?
아버님,
Ni baba.
당이 될 것이오.
Hii dunia yote ilikuwa inaenda kwa kwangu. Wewe kama ungemzaa prince, Joseon yote ingekuwa chini ya miguu yangu, ningekuwa mtawala.
바라 궁전을 지켜서
Umefanya upuuzi, ungetakiwa utulie, uache kelele. Sasa tizama, ulikuwa unataka ufocus kupata ujauzito, lakini umefanya uzembe. Mzee alikuwa na malengo makubwa sana. Sasa mtoto anaharibu malengo yake. Baba akalia sana. Anasema ni kweli sasa umefanya kitu cha kipuuzi.
그러는 아버님은
Baba, vipi pia kuhusiana na wewe?
전하를 해치려 하신 겁니까?
Nawe pia ni kwa nini ulikuwa unajaribu kumuua mfalme?
께서 그런
Kama usingefanya kujaribu kumuua mfalme, basi na mimi hapa nisingefikia huku.
잘했다는 것이
Kwa hiyo nataka useme kwamba hapo umefanya kitu ambacho ni kizuri.
이렇게 경솔하게
Yaani kama ungetulia na kutokufanya chochote, basi huenda
꼭 덮을 일이요.
hamna chochote kisingefahamika. Sasa baba, kama ndio hivyo,
하면 어쩝니까, 아버님?
nitafanya kitu gani babangu?
하면 이제 어쩌?
Nitafanya nini? Nitaanzia wapi mimi? Mbona naomba niambie. Mzee akalia sana se. Sasa mipango yake inaenda kuharibika kwa sababu kijana ambaye alikuwa akimtegemea amekamatwa. Patamu hapo.
지금 당장 중전을 보호하겠다는 명분으로 조웅견의 집에 군사들을 배치.
Basi huku mfalme anatoa oda kwamba vijana wapelekwe katika nyumba ya kina Malkia, yani walinzi, na waseme kwamba wanafanya ulinzi kwa Malkia.
좋은 기거라.
Huyu jamaa atakapojua na kusema kwamba bosi wake ni nani, basi mwisho kabisa walinzi watafanya mpango wa kumkamata Joe Gion, kwa sababu atakapomhoji lazima atasema bosi wake ni nani. Huku anapatiwa mzee mateso. Hapo anafinywa mzee, anaminywa.
멈춰라!
Hebu acha.
독한 놈 진짜.
Huyu jamaa ni mbishi kweli kweli, mpaka sasa hajasema bosi wake ni nani.
홍숙이 마마 었다.
Nakuuliza tena, ni kwa nini ulijaribu kufanya uvamizi kwa Lady Hong?
누구의 것이냐?
Nani hapa kupatia kazi?
네가 그 입을 다문다 하여 이 일이
Wewe unadhani kwamba kunyamaza ndo yani ukweli hautofahamika?
총포 통한 독침, 이번 일의 배후가 곧 지난 친형 사건을
Wewe ni mtu ambaye ulihusika pia na kumuua mtu mmoja kupitia sumu.
덮일 모든 진실을 낱낱이 고하는 것이
Yote yamesababishwa na wewe. Sasa ni vizuri zaidi kama ukisema kila kitu.
여봐라!
Walinzi, ndio.
죄인과 내통한
Basi mlete yule afisa ambaye alikuwa akishirikiana na bwana hapa. Yule ofisa yule.
Yule mpelelezi analetwa hapa ili kuja kusema ukweli.
상황이 어떻게 돌아가는 것인지
Nahitaji kujua kwanza nini ambacho kinaendelea.
변복을 하고 의금
Basi fanya mpango kamtembelee yule afisa wa polisi ambaye anaitwa Kim na umuulize nini ambacho kimetokea kwa Gepyonga.
알아보거라.
Basi Jo Ngioni anamtuma kijana ili akakutane na afisa wa polisi pasipo kujua kama huyo afisa wa polisi ndio hivyo ameshakamatwa.
내금이들이 마마
Basi kabla taarifa za letwa na kuja kazi kwamba mheshimiwa, kila kona kuna walinzi, wanasema kwamba eti wanafanya ulinzi kwa malikia.
있습니다.
Eti kuna walinzi, nyumba imezungukwa mzima na walinzi. Bwana, lakini hao walinzi wamewekwa hapo makusudi kabisa ili yule bwana atakaposema tu ukweli basi pale pale wambananishe Jo Ngioni ili Jo Ngioni asitoroke.
하세요.
Umeona?
금상.
Pande wa pili, bibi
마마마, 조홍견이 바로
Jo Ngioni
지난 친형 사건의 배후
basi ndo mtu ambaye alihusika na uvamizi wote.
지금
Wewe nini ambacho unazungumzia?
그러니까
Bibi anashangaa.
대로 의금부에 잡히니 조홍견 쪽 사람입니다.
Anasema na mhalifu ambaye nimemkamata leo basi ni kijana wa Jo Ngioni na ni mtu ambaye alihitaji kumuua Lady Hong alipotoka na malkia.
고요.
Ni kweli. Ni kweli kwa kile ambacho nakisema. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Jo Ngioni ndiye mwanzilishi wa kila kitu.
홍견이에요?
Ndio maana yake. Mpaka msafara wa mfalme unavamiwa katika episode ya kwanza, yote yalisababishwa na Jo Ngioni. Kwa hiyo kumbe tulikuwa tunaishi na binti wa mhalifu katika jumba la kifalme na kumpatia nafasi kwa malkia.
전으로
Bibi akapata pressure, akaogopa sana se.
밖에 누구 없느냐?
Kuna mtu wote hapo nje?
마마!
Mheshimiwa.
괜찮으시옵니까?
Upo salama mheshimiwa? Aise. Bibi akaumia sana se. Kumbe waliwapatia maadui zao nafasi. Walimpatia mtoto wa adui nafasi ya malkia pasipo wao kujua. Sasa mambo yote yanafahamika mzee. Jo Ngioni ndiye mshenzi mwenyewe. Huyu bwana ni kwamba kama ameweza kuletwa huyu ambaye alikuwa ni mpelelezi. Sasa huyu ni muoga. Ehe. Mheshimiwa, mheshimiwa.
소인은
Mimi sijui chochote, sijui chochote eti.
그저 시키는
Mimi nilikuwa tunafanya kile ambacho naambiwa naagizwa. Mimi nasema ukweli. Basi mfungeni huyu. Mkuu, niache niishi, niache niishi. Wengine sisi ni waoga, hata kufinywa tu tunaogopa. Sasa pande wa pili. Basi mimi hapa nikija kazi nyumba hii ya Jo Ngioni. Nimerudi kwa kuwa kuna kazi ambayo nilipatiwa. Haya, jamaa akajifanya kwamba ni mfanyakazi hapa, lakini hapa ni nyamera. Analeta taarifa.
뭐라 이미 나장
Nini ambacho unasema? Hata yule afisa polisi amekamatwa.
예, 사실이
Hashakamatwa tayari. Ndio. Wamefahamu kweli kwamba yule ni mpelelezi na sasa hivi anahojiwa. Che. Mzee kuamini. Mtu ambaye alikuwa akimtegemea pia amekamatwa.
어찌
Anasema inawezekanaje? Hii inawezekanaje kila kitu?
이리 한꺼번에
Kila kitu kimejulikana. Inawezekanaje?
하나씩
Hey, yani kwa mara moja namna hii. Yule jamaa lazima atasema ukweli kwa sababu si muoga. Yaani mtu muoga siku zote atakage kuumia. Mtu muoga siku zote atakage mateso. Kwa lazima atasema kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Patamu hapo. Bwana akili mzee ikauma. Akisema kila kitu kimeisha. Yeye anamwamini kijana wake ambaye anaitwa Gang Pyong. Shida sasa ni yule afisa wa polisi, yule lazima atawauza kwa sababu yule si muoga muoga. Gang Pyong hatusema chochote, alisema kwamba ni afadhali ang'ate ulimi wake.
스스로
Anasema Gang Pyong sio shida.
의금부에
Shida ni yule mpelelezi, yule jamaa yule jamaa ambaye amekamatwa.
그놈이 고신에 못 이겨 나를
Itakuwa ni shida tu pindi pale atakapotamka jina langu, kila kitu kitakuwa kimeisha.
자를
Unamaanisha nini? Kisema eti mpelelezi amekamatwa. Kumbe kulikuwa kuna mpelelezi.
아버
Basi paki vitu vyako.
이 집을
Paki vitu vyako tuondoke haraka katika nyumba hii.
말씀을 하시는 겁니까?
Nini ambacho unazungumzia baba?
밖에 내금이들이 저를 지키고 어떠시겠다?
Hapa nje kuna walinzi. Sasa nini ambacho utafanya ili tuondoke? Hapa nje kuna walinzi.
결의를 써야겠다.
Anasema lazima tumtumie Bioli.
저들의 의심을 받지.
Bioli ndo mtu wa pekee ambaye anaweza kutoka hapa. Huku kijakazi wako anaweza kutoka hapa pasipo kuhisiwa.
주국장에선 아직 별다른 소식이 없습니다.
Basi mpaka sasa hakuna taarifa zozote kutoka kule katika uwanja wa upelelezi.
무슨 일이냐?
Shida nini?
마마 깨워서 아무런 기척
Basi huwezi kuamini binti Hong mpaka sasa hajafanya chochote, hata kula hali hasemi chochote.
뻔하고
Inawezekana kwamba basi yupo katika mshtuko.
주상전하 되셨사옵니다.
Bibie, mfalme yuko hapa. Mfalme alikuja baada ya kupata taarifa kwamba binti basi afanye chochote.
보거라.
Haya, bwana alikuja na maji ya moto pamoja na vitambaa ili kumkanda mtoto wa kike, na alitoa maagizo kwamba vitu hivi viachwe hapa na kisha vijakazi waondoke. Binti hajafanya chochote, hajasafisha mkono wake, zile damu ambazo alikuwa nazo. Basi jamaa alimuonea sana huruma mtoto wa kike. Binti yupo katika hali ambayo sio, katika wakati mgumu, lazima sasa awe naye katika hali kama hii hapa.
저한테 미안하다고.
Basi yule binti kabla ya kufa alisema kwamba nimsamehe, lakini pia alisema anashukuru kwa kila kitu.
네,
Alinishukuru, lakini mimi sijamfanyia chochote mpaka anakufa, sijamfanyia chochote.
또 없는데.
오시던 백재영과
Hapana, yule binti amerudisha fadhila kwa bosi wake.
제가
Binti anasema sasa, kwa nini?
그러니까 여자아이였습니다.
Ni kwa nini yule amekufa? Na kati alikuwa ni binti mdogo, haikuwa haki yake kufa.
착하고 밝고
Alikuwa ni binti ambaye ni mpole, mkarimu, binti asiyekuwa na hatia. Na mwisho kabisa wamechukua uhai wake. Kwa nini? Alikuwa ni binti ambaye anaweza kuishi maisha marefu kuliko hata mimi. Ese. Binti akalia sana, binti akaumia kweli kweli. Tayari ishatokea. Bwana anasema ni sawa, ni salama, kwamba mtoto wa kike avumilie tu. Haya, sasa huyu anatoka, nini shida?
마마께서 몸이 불편하
Basi nadhani kwamba Malkia anaumwa, kwa hiyo naenda kwa dokta mara moja.
내의원.
Huyu akasema hivyo kwamba anaenda kwa dokta, msindikize. Haya, bila kujua kwamba hawa sasa wanatoka ili kwa ajili ya kwenda kuleta vijana kikosi. Wakapatiwa mlinzi mmoja, lakini cheki kitu ambacho inatokea hapo. Jeff Chuk, pale pale kasimwa. Sasa wanaenda kuleta vijana mzee, jeshi kubwa ambalo litavamia huku pale pili. Babako alionyeshwa kwanza utamu kidogo.
바른 대로
Niambie, unafanya kazi chini ya nani? Baba akafinywa kidogo.
말씀드리겠습니다.
Lazima nitakwambia tu mkuu, nitakwambia. Nitakwambia kila kitu mimi. Hebu acheni kumpatia adhabu. Bwana akawa tayari kusema, sasa niambie. Gengpinga anamwangalia kwa uchungu. Anasema ni kwamba jamani, wewe nyamaza.
자꾸 말씀드림
Mkuu, sasa kama nikikwambia labda utaweza kuniacha mimi nikaishi?
저는 살려주시.
Wewe mpuuzi, nyamaza. Acha.
저놈의 입에 제가
Mfungeni huyo haraka, mzibeni mdomo. Basi huyu Gangpyong lazima azibwe mdomo kwa sababu atamfanya afisa polisi asiseme ukweli kwa sababu sanamkoromea. Niacheni mimi, niacheni mimi. Sasa huyu muoga akawa huru. Wakati huo upande pili, basi kwenye jeshi. Bwana we.
사령관님은 어디 계시나? 조홍견 대감께서 급히 전달하신 말씀이 있네.
Sasa kuna ujumbe kutoka kwa Johangioni. Sasa huyu afisa polisi aseme ukweli.
자백하면 정상 참작해줄 것이다.
Utakaposema ukweli nitakupunguzia adhabu yako.
애후를
Niambie kwanza. Akamwambia mkuu, utimize tu ahadi yako nitakapokuambia.
누구냐?
Niambie nani ambaye unafanya kazi chini yake? Unafanya kazi kwa nani? Anasema ni yule waziri wa mambo ya ndani, Jo Hingioni.
좌의정 조흥견
애후가 밝혀지면
Basi mfalme alisema hivi, pindi pale mhalifu atakapotajwa lazima akamatwe. Sasa harakeni mkamkamate Jo Hingioni haraka. Basi walinzi wanaenda sasa katika nyumba ya Jo Hingioni. Pasipo kujua kwamba upande wa pili kule Jo Hingioni kwamba tayari kashaleta vijana, sasa ni hatari. Huyu kasema ukweli. Basi askari wanawahi, lakini mambo yameharibika. Askari wa jumba la kifalme tayari wameshadondoshwa, na hapa sasa wako vijana wa Jo Hingioni pale pale. Hoya!
조흥견을
Basi mtoeni mhalifu Jo Hingioni. Sawa mkuu, pale pale. Wewe hamna kumchukua Jo Hingioni. Nyamera anatoka. Anasema nyie wapuuzi nyie.
무슨 짓이냐?
Nini ambacho mmefanya hapa? Tumeambiwa tumchukue Jo Hingioni pamoja na mfalme, ndio akatoa hiyo oda haraka sana. Nini ambacho mnafanya? Mkamateni mhalifu, mkamateni haraka. Ye bwana, sasa ili Jo Hingioni akamatwe, basi lazima vita itokee. Wewe jeshi la Honjongiani likazidiwa.
아버님,
Sasa baba, nini ambacho tutafanya?
Ghafla pale pale kinakuja kikosi kingine. Mlindeni mheshimiwa. Ndio. Sasa ni wengi kweli kweli. Wana zile kama inakuwaje mzee mzima? Hapo. Mkuu, tuondoke. Sasa mjomba ni kwamba lazima sepe chapuchapu. Wakati vijana wa mfalme wanagombana, aidha wanapigana huku, kule John Gion ni kwamba anatoroka. Jamani, wanakimbia, wanakimbia, mhalifu anakimbia, msimpoteze. Wewe. Che. John Gion ni kwamba anatoroka. Mambo yameharibika mzee. Anatoroka na binti yake Malkia. Kwa nini bana? Wewe ndio kila kitu, sikwambia mtu. Basi fanya haraka. Ingia hapo kwenye gari.
마마.
Binti ingia hapo katika palagwini. Nimezoea picha za mjini mjini eti gari. We, nini ambacho unafanya? Ingia hapo haraka. Ingia kwenye usafiri. Wana zile kama inakuwaje? Mshenzi ni kwamba anatoroka. Basi hapande hapo wasepe. Taarifa zinaletwa.
투포해야 한다.
Mfalme anasema lazima tumkamate haraka.
중전의 폐를
Na muda sio mrefu nitamtoa malkia katika nafasi yake ya malkia haraka sana.
생명을 내려.
Basi na picha zao zisambazwe mtaani kwamba wao ni wanted, watu ambao wanatafutwa. Sasa picha lazima zisambazwe mtaani kwamba kuna watu ambao wanatafutwa kama ifuatavyo. Basi mambo yanakuwa hivi, binti anatafuta pamoja na babake. Patamu hapo. Wana zina kamera inakuwaje mzee mzima ndo kwanza picha iko mwishoni kabisa. Yaani bado wiki kadhaa, bado wiki chache sana. Basi tumalize picha hii hapa ambayo wanaita My Twin aka Queen Love and War. Usikose 48 47 inaishi hapa. Huyu hapa ni Skills D, Skills DJ katika mfululizo mzima zaidi wa burudani. Karibu katika ambayo inafuataga kama ifuatavyo. Twende sambamba.
그 아이는 불길한 예언 아래 태어난 아이입니다. 이건 악연이에요.
그 아이를 은혜합니다, 할마마마. 예언 따위 믿지 않습니다.
그 여인도 저처럼 지옥에 떨어졌으면 좋겠습니다.
빼앗아 곁에 두고 한다. 왕이 죽는 모습을 내 앞에서 똑똑히 지켜보려 할 것이다.